Tunaingia katika stendi mbalimbali za mabasi ya abiria, tukiamini magari ya abiria yanabeba nafsi za watu wengi zaidi. Tunafanya ukaguzi wa vyombo vya moto. Katika ukaguzi wa vyombo vya moto, tunapobaini changamoto ya chombo cha moto ambacho kinakusudia kubeba abiria, tunatoa maelekezo gari hiyo izuiliwe kuendelea na safari, kwa sababu mamlaka ya kisheria tunayo ya kuzuia gari isiendelee na safari ili itengenezwe, ikaguliwe tena, ndipo endelee na safari. Leo hii hapa Mbeya, katika stendi ya mabasi Mbeya, tumefanya ukaguzi wa vyombo vya moto. Kimsingi tumekagua mabasi zaidi ya 58. Baada ya kufanya ukaguzi wote huu kwa kushirikiana jeshi la polisi, wasimamizi wa sheria, wadau wa usalama barabarani, RSA ameingia, ametoa elimu, wajibu wa dereva ni nini, lakini wajibu wa abiria ni nini. Haki na wajibu ukitimizwa, sisi sote tutakuwa salama. Katika ukaguzi tuliofanya kwa ujumla wake, tumebaini mabasi matano ya kampuni tano tofauti yana changamoto ambazo zimepelekea sasa kwa mamlaka tuliopewa kisheria ya kulinda maisha ya watu na mali zao, tuzuie haya magari yasiendelee na safari mpaka yatakapotengenezwa. Kampuni ya kwanza ambayo tumezuia isiendelee na safari ni kampuni ya Msigwa. Lakini kampuni nyingine tumezuia isiendelee na safari ni kampuni ya Turubest, ni kampuni ya Isamilo, kampuni ya Ahmed, kampuni ya Arusha Express. Magari yote haya kwa ujumla, pamoja na changamoto tofauti tofauti, lakini changamoto moja ambayo magari yote yana hiyo changamoto ni changamoto ya mifumo ya breki. Mifumo ya breki ikishakuwa na dosari, hatuwezi kuruhusu gari likaendelea na safari. Na kwa ajili hiyo nitamtaka pia mkuu wa usalama barabarani mkoa awe mahili, awe makini na askari wetu.
Naitwa Inspector Yusuf Masoli, ni mkaguzi wa magari mkoa wa Mbeya. Haya magari yote tumeyakamata yakiwa na hitilafu katika mifumo mbalimbali ikiwemo mfumo wa usukani, breki pamoja na mifumo mingine. Lakini katika hatua ambazo tumechukua, tumehakikisha kwamba magari haya tumeyazuia, hayataendelea na safari hadi hapo atakapofanyiwa marekebisho na kufanyiwa reinspection na timu yetu ya wakaguzi wa magari. Lakini niendelee kutoa wito kwa wamiliki wa magari pamoja na madereva. Madereva wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanakagua magari yao kabla ya kuanza safari, ili kama yana hitilafu waweze kufanya marekebisho ya magari yao kabla ya kuanza kufanya shughuli ya kupakia abiria, kwa sababu hii inaleta usumbufu kidogo pale abiria anapopanda ndani ya gari kisha anateremshwa kwa kwamba gari ni mbovu.
Jina langu naitwa Amani Masue, ni afisa leseni LATRA mkoa wa Mbeya. Kwa magari ambayo yamebainika yana changamoto matano kama yalivyoorodheshwa, magari baadhi yao yamehakikisha abiria wamesafirishwa na gari nyingine. Kwa yale magari ambayo hayajasafirisha abiria, kwa magari mengine kama Msigwa ambayo imepita muda si mrefu, tumehakikisha abiria wamerudishiwa nauli zao, kwa wale ambao wanaweza wakawahi kupata magari kwa mikoa wanayoelekea, lakini wale ambao ni ngumu kupata magari kwa mikoa, maeneo ambayo wanaelekea, tumesimamia na tunaendelea kusimamia kuhakikisha wanarudishiwa nauli zao, lakini pia wanapatiwa zile huduma muhimu kama chakula na malazi ili waweze kupata usafiri mwingine kwa siku ya kesho, na ni haki yao ya msingi kabisa, kwa sababu walikuwa wanatakiwa wasafiri leo. Kwa usumbufu wote unaojitokeza, mmiliki tunahakikisha sisi kama mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini anakava hizo gharama ambazo wale abiria wataingia kwa siku ya leo mpaka watapata usafiri mwingine kwa siku ya kesho. Lakini hata hivyo, licha kwamba watachukuliwa adhabu nyingine, lakini tunachukulia adhabu pia kwa sababu wameshindwa kuwasafirisha abiria wale kwa muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo wameshindwa kuzingatia ratiba ambayo wamepangiwa na mamlaka ya kusafirisha abiria ambao wamewakatia tiketi. Kwa hiyo kuna baadhi nimeshawapa adhabu zao pia pamoja na kutoa hizo stahiki ambazo wanazitoa, lakini nimeshawaandikia faini na zoezi ni endelevu, na sitaondoka hapa stendi mpaka nihakikishe abiria wote wamepata huduma stahiki kama sheria inavyotaka.
Naitwa Yona Mbeleka. Kweli hili zoezi ninaomba liwe endelevu, kwa sababu hii elimu tunayoitoa tunaokoa abiria wengi. Pindi dereva anapoondoka na gari yake ambayo ni bovu, mfumo wa breki hasa, na breki ndio kila kitu. Mtu anatoka hapa anaenda Mwanza, breki hazifanyi kazi, ina maana tayari anahatarisha usalama wa watu waliopo kwa abiria. Kwa tunawasihi madereva, pindi anapotoka safari yake moja kufika sehemu husika, akague chombo chake, akikague kwa umakini. Kama haelewi atafute mafundi wamkagulie. Kama pia anaona hawaamini mafundi, bahati nzuri jeshi la polisi lina mafundi ambao wamesomea na ni wakaguzi, wawaombe wawakagulie, ili kama akimwambia tatizo ni nini atengeneze na kisha aendelee safari, kuliko kusumbua abiria namna hii.